Rayvanny ameamua kuumiza watu vichwa na hakika ameacha kitendawili kizito sana, ambapo kila mmoja sahihi anahangaika namna ya kutafuta jibu, namna ya kupata jibu, namna ya kutegua kitendawili hiko ambacho kina bonge mmoja la kiulizo. Na hii pia ni muda mrefu kweli kweli Rayvanny hajakuaga na mambo haya, na ndio maana watu wanapata shauku ya kutafuta jibu, kwenda huku na kule kutaka kujua ni kitu gani hiki ambacho Rayvanny ametupostia. Na hii ni mara tu baada ya Rayvanny kutua Bongo, kwa sababu nafahamu Rayvanny siku hizi amekuwa ni mtu wa kufanya kazi nje zaidi, yani amekuwa ni mtu wa tour sana, kukaa Bongo ni mara chache sana. Anaweza akaja siku ya kwanza, ya pili akakwea zake pipa akaenda sehemu nyingine. Amekuwa ni wa kimataifa zaidi, kwa hiyo hata Bongo hapa watu wanamisi. Lakini mara tu baada ya siku ya jana location yake kusoma Dar es Salaam, ameweza kuachia picha moja pambe sana kupitia kwenye Instagram page yake, huku akificha sura, ila tu yeye kidevu chake kimeweza kuonekana na watu wameweza kumtambua kwa haraka kwamba huyo ndiye, ila huyo binti ambaye amemkumbatia ndiye ambaye mpaka sasa hivi hajafahamika, huku wengine kusema huenda atakuwa ni Paula, wengine kusema huenda atakuwa ni Fayma, wengine kusema itakuwa ni mchuchu mpya ama ni girlfriend mpya wake Rayvanny. Ni muda mrefu kweli Rayvanny hajafanya mambo haya, na kila mmoja anatamani kujua sasa hivi Rayvanny yuko na nani, kutokana na zile tetesi ambazo zilitokea ama habari kadha wa kadha ambazo tumekuwa tukizisikia kwamba Paula ameachana na Rayvanny. Ni kipindi kile kabla ya hata kabla ya mama yake ambaye ni Kajala kwenda kwa Harmonize kwamba hawako tena kwenye mahusiano. Wengine wanasema Rayvanny amefirisika, Paula ni mtoto wa kishua zaidi, ni klasiki, yeye ni mtu ambaye anataka umspoil, anapenda kudekezwa, anapenda mapesa pesa. Sasa ikitokea tu mwanaume umefail kidogo inakuwa ni shida. Na ndio maana Paula kuna siku aliandika, jamani, muwe mnaangalia na vitu ambavyo mnatufanyia, kwa sababu mkishatuacha tukivikumbuka inakuwa inaumiza sana, kwa sababu kuna vitu huenda alikuwa anavipata kwa Rayvanny, alafu sasa hivi muda huu ambao ameachana naye anavikumbuka kweli kweli kwamba nitavipata wapi tena vitu kama vile mtu ambaye alikuwa akinipatia sasa hivi hayupo. Na huku kwa upande mwingine tuliambiwa kwamba bibi mama wake ndiye ambaye amerudi kwa sasa, naye bila kujali alikuwa akiweka mashambulizi mazito kweli kweli, huku watu wa karibu naye katika komenti zao pale ama katika posti zao zilidhihirisha kabisa kwamba huenda huyu mtu mpira wake umerudi, kwa sababu anasemaga mpira umerudi kwa kipa, kwa maana kwamba yule sasa Rayvanny amerudi kwa Fayma. Na tukamwona hata ambavyo Hamisa Mobetto akiwa karibu zaidi na Fayma, jambo ambalo lilisababisha watu wamuite mnafiki, kwa sababu kipindi kile yeye ndo alihusishwa kwamba amempeleka ama ndiye aliyefanya connection ya Paula kwenda kwa Rayvanny, na walikuwa marafiki kweli kweli. Ilivyotokea lile la kutokea, mama yake akamsema sana Hamisa Mobetto, mama yake Paula. Baadaye tukamwona Hamisa Mobetto urafiki haupo kabisa na Paula kama ilivyokuwa awali ama na hiyo familia, na sasa hivi amehamisha kambi kwenda kwa huyu na kuna kipindi hiki, kuna kipindi vile ambavyo Rayvanny alivyokuwa Ethiopia, kuna kitu ambacho alicomment pale akamwambia, mimi nilijua uko Ethiopia, kwa maana kwamba nilijua uko na baby daddy Ethiopia na mambo mengine kama haya. Kwa vingi sana vilivyotokea hapa vilikuwa na mtafaruko, huku watu wakishindwa kuelewa kwamba Rayvanny ni kweli yupo kwa Paula ama Rayvanny ni kweli amerudi kwa Fayma. Sasa kutokana na hii picha ambayo ameishia kupitia Instagram page yake siku ya jana, usiku wa jana, kwa kweli ni kitendawili kizito sana, kila mmoja anashindwa kuelewa. Watu wamehangaika huku na kule kutaka kunyambua kila kimoja kimoja, kwa sababu sasa sura ya bibi hatuioni, tufanye nini? Watu wameenda mpaka kwenye kucha za mkono wa bibie hapa, wamekutana na rangi nyeupe, ambapo Paula naye siku za hivi karibuni kwenye kucha zake aliweza kupaka rangi nyeupe, na hata saizi ya kucha pia iko hivyo hivyo. Rangi ya mwili wake hatuna mashaka nayo kwa sababu ni mweupe, na hata mwili wake pia kimo chake ni kama Paula vile vile. Ukiangalia shingo yake, ukiangalia na huo mkono wake ni kama Paula, huwezi ukasema huyo ni Fayma, ni Paula moja kwa moja. Kwa vithibitisho hivyo watu wamesema kwamba huyu ni Paula, huku wengine wakikataa kabisa wakisema hapana, hapana, huyu sio Paula ila ni Fayma ama mdada mwingine tu ambaye Rayvanny ameamua kuturusha naye roho, huku wengine wakisema huenda ni kazi mpya ambayo inatarajia kuachiwa na huyo ndiye video Vixen wa sasa hivi, ila kwa kuwa amefanana kidogo na Paula kimuonekano, rangi na kadhalika, Rayvanny ameona share hiyo kwa sababu yeye na Paula ni watu ambao huwa wana trendi sana na watu wanatamani pia kuona picha ya pamoja kwa wawili hawa. Kwa hiyo ameona afanye hivyo ili watu wazidi kujiuliza kuwa je, yeye ni nani? Na huenda ikawa kweli ni movie mpya, kama unavyofahamu siku hizi nyimbo zake anaziita movie, yes, kama ilivyokuwa ile ambayo aliitoa na Zuchu, lakini vile vile ni kupitia Insta story yake aliweza kushare pia, kama sio jana juzi, kwamba kuna kitu ambacho kinakuja, kuna chuma kizito ambacho kinakuja, movie nyingine anatarajia kuiachia. Sasa tayari ameshaanza kutuonyesha hayo mapicha picha, pengine ni vitu ambavyo vinapatikana katika huo wimbo wake mpya. Lakini mbona binti anafanana na wale wanawake wake, jamani jamani, wanawake zake, okay, baby mama wake, huku Paula kwa Rayvanny, I mean kwa Fayma hapo watu wameweza kumtoa, wamesema Fayma hana muonekano huu, hana urefu huu, ila huyu atakuwa ni Paula tu ndiye mrefu kwa Rayvanny, na hata wakisimama huwa inakuwa hivyo. Kwenye comment watu wamesemaje? Huyu anasema kumbe mtoto bado tunaye, yani anamaanisha kwamba huyo ni Paula na ni kwamba kumbe tunaye, watu hawakujua kabisa kama bado yupo kutokana na ukimya wa muda mrefu na hata picha za pamoja baina ya watu hao wote wawili, ukizingatia Paula naye haeleweki, mara leo amerusha kidongo, mara leo iko hivi, mara amefanya nini, ni mambo shagara bagara tu, yani hatuelewi elewi, na miezi inaendelea kukata, tujue Rayvanny yuko na nani kwenye mahusiano, Paula yuko na nani kwenye mahusiano. Huyu anasema sio Paula huyo, hapo leo umefeli. Huyu anasema sasa mbona hajiamini, anaficha uso wa demu ili iweje? Huyu anasema huyo sio Paula bwana, hana mwili, Paula ni tipwa tipwa kiasi. Jamani, haya sasa. Huyu anasema huyo Paula picha imekuzwa, yani kwamba huyo ni Paula, hapo ni picha tu imekuzwa. Huyu mwingine akacomment akasema sio mwenyewe. Mwingine akacomment akasema okay. Mwingine alicomment akasema nilitaka nishangae mtoto kanona vile alafu amwache kirahisi, hata kuzaa bado binti mnato. Jiuliza kwamba alitaka ashangae hivi inakuwaje anamwacha binti Paula kanona nona kama vile. Anasema leo umetupiga mwanangu. Aha. Kwa ndo hivyo, na ni picha ambayo imepata comment nyingi sana. Yani alipost usiku wa jana Rayvanny, na mpaka sasa hivi iko na likes zaidi ya 50,000 huku comment zaidi ya 2,000. Watu wamecomment pale wanasema jamani, ni wangapi imepata mshtuko kama wangu? Hey, huyu anasema Paula Chali, huyo ndo mama yetu bana. Yani Paula Chali anamaanisha kwamba huyo ni mtu mwingine, Paula kashatupwa kule. Okay, mwingine akasema mbona kama Mama J, yani mbona kama Mama Jaden ama Fayma. Jamani, huyu hapa akasema awe Fayma huyu dada. Yani anampenda Fayma, anasema awe tu Fayma na asiwe Paula. Kwa ndo hivyo kila mmoja amekuwa ana, yani ni kama vile anabeti kwamba okay, ngoja ni Bashir anaweza kawa mtu huyu ama inaweza ikawa hivi, wakati hatuelewi sasa ni namna gani vipi. Ngoja tukae kwa kutulia, kwa sababu Rayvanny amesharejea Bongo, basi tutajua ni kitu gani hiki. Wengine wanasema huyu ni Paula, wengine wanasema huyu sio Paula, ni Fayma. Kwa namna unavyomtazama huyu binti ambaye tumefichwa sura yake, je, ni nani? Ni Paula ama ni vipi? Na kama ni Paula, kwako shangwe likoje? Kwa sababu naamini hata wewe pia ulikuwa ni mdau wa penzi la Paula na Rayvanny, ama wewe ambaye ulikuwa mdau wa Fayma pamoja na Rayvanny, tuambie kwako hapo, umeipokeaje hiyo picha? Ni Fayma huyo ama ni Paula? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati.